Eh?
Yeah.
Gloria, 23 na watoto tano.
Yeah, ni life. Life ndio ilifanya ikakuwa hivyo.
Mtoto wa kwanza ulizaa ukiwa na umri gani?
14.
What?
Yeah. 14, 15 hapo.
14 years.
Yes.
14.
Yeah.
Ulizaa normal?
Yeah, nilizaa normal.
How was that for you?
It was ilikuwa tough kwa sababu yani,
Ilikuwa ulizaa normal vizuri uka
yeah, nilizaa tu normal. Si unajua kawaida ya Waluhya nguvu iko. So, nilizaa normal. Mi sijaizaa na CS, all ni normal.
Watoto wako wote?
Eh, wote ni normal. Yeah.
Nani alikupatia ujauzito ukiwa na miaka 14?
Pia ni kijana tu, pia huyo alikuwa tu mwanafunzi. Eh, that time yeye alikuwa class 8.
Na wewe?
Class 6.
Mlikutana wapi?
Home.
Kwenyu?
Eh, hiyo time nilikuwa naenda ushago. Mi nimeboniwa and raisiwa in Eldoret. So at that time nilikuwa naenda ushago. Kutembea hivyo, naenda kutembelea mum juu mum alikuwa home, dad ako na Eldoret. So nilikuwa naenda hivyo kutembea, hapo ndo tukapatana. Yeah.
Okay, huyo ni baba wa kwanza.
Huyo ndo baba ya mtoto wa kwanza. Na bado ni baba ya mtoto wa pili. I have three baby daddies.
Okay.
Yeah. So nilikuwanga naenda nyumbani, natembea, naenda kutembelea mum nyumbani. Kuna time ilifika mum hiyo siku alikuwa ameenda matanga. Home unajua tu. Mum alikuwa ameenda matanga. So mi nikiwa tu hapo nimetulia, huyo boy akakuja. Kukam hapo hivo. Then ika happen. Tukipiga piga story kidogo, akanidanganya hivi hivi, tukakuwa na yeye, tuka have sex na yeye. Then mi nikarudi Eldoret kama kawaida, narudi shule, juu nilikuwa nasomea Eldoret. Nikarudi shule. Saa yenye niko hiyo siku wiki 2 hivi zikikapita, nikaanza kufeel like, ai, sitaki shule, nini, na feel tu kulala, sitaki kutoka. Sasa nikaamua like, wacha nidanganye dad, juu sasa sitaki kuenda shule, wacha nimdanganye danganye ndo nijue venye kuko. Juu sikuwa na hiyo idea ati naeza kuwa niko na ball.
Yeah.
Hiyo idea sikuwa nayo.
Yeah.
So nikakuwa tu hapo, dad anajua naenda shule, but naenda naingia kwa nini na change, mi narudi. Yaani nilikuwa tu hivyo, naenda saa ingine hata saa ingine naenda kwa beste.
Unaenda kwa nani? Umekata tu kusoma?
Juu na feel tu nataka kulala, hata nikienda huko naenda tu kulala. Mwili tu imechoka choka na sijui niko na mimba.
So hujui una mimba.
So mwili imechoka tu, nataka tu kulala. So na kwa nyumba dad siwezi. But yeye anatoka asubuhi anarudi jioni, but saa ingine anaweza rudi hapo katikati anipate. So nilikuwa naogopa naenda tu kwa beshte yangu, nalala huko. So huyo dem anaitwa Banis, that my friend. Akaniambia after nimekaa na yeye like naenda huko 2-3 weeks, naenda tu huko kwao. Akaniambia, eh, hapana. Venye unaniambia venye nimeona, hebu tuende hivi tununue hiyo nini ya kupima, ya kit ya kupima.
Kit.
Nikamwambia sawa sawa, juu nilikuwa nishampatia mpaka hiyo story hapo nyuma kuna huyo mtu.
Yeah.
Sasa akaniambia hebu tuende. Nikaenda nikanunua, ndo nikajipata I'm pregnant.
Okay.
Yes, sasa after kujipata hivyo, like nikajua hapa nikiambia dad italeta shida. Nikaamua wacha niende nirudi home at least penye mama ako anaweza nielewa. Nikatoka, nilianza kwanza wiki 2 months, 2 months yenyewe. Nikaanza naenda job hivyo tu nadanganya dad. Mi naenda shule natoka, naenda na change, naenda kazi hapo West. Kuna Eldoret place inaitwa West.
Yeah.
Naenda kutangaza manguo. Ulikuwa unatangaza nguo unapewa 200, alafu lunch utapewa 50 bob. Sasa hiyo 50 ya lunch na save na hiyo 200. Nika save save, nikajipata hiyo siku niko na 2500 after nime save save. At least nimepata fare ya kwenda nyumbani, fare ya kwenda nyumbani kwa 600. So nimepata fare ya kwenda nyumbani, nikajipanga tu nini, siku ingine dad ametoka hivyo, nikatoka nikapanda gari nikaenda home. Sasa mimi nikienda home nilikuwa najua naenda kwetu. Kufika hapo kwa stage, nikamtafuta dad, alikuwa amenipeanga simu, akaniambia wacheni kunisumbua ati kupigia mamako, mamako, chukua hii simu ya kabaton, utakuwa unatumianga kupigia mamako. Sasa hiyo simu ndio ilikuwa natumia kutafuta nayo watu. Sasa nikafika hapo kwa station, hata kabla sijapigia huyu kijana, nikaona beshte yake around. Nikauliza, akaniambia hata ndo ule tumekuwa naye hapa around, wacha nikuitie. Akamuita, nikamwambia nini.
Yeye hakuwa na shida. Nikaenda kwao hiyo siku. Tukaenda kwao tukaambia mamake nini. Mamake akakubali. Tukatolewa juu kwa mamake. Mamake akatuambia tuanze kukaa kwa nyumba ya nini, kuna nyumba ya shosho yake. Tukaanza kuishi huko mimi na yeye. Tukalea, sijaambia wazazi anything ama nini. Tukalea mtoi nini, mtoto akafika, ikafika time ya kuzaa. Nilizaa mtoto wangu first born na 8 months na some weeks, haikufika 9.
Sasa wale watoto wengine wako na nani?
Huyo ndo first born wangu sasa. Sasa nikaenda nikazaa. After nimekaa, after nimejifungua, nikaenda nikadunga ile shindano ya 3 months. Kuna hiyo familia ile ya kudunga ya 3 months. Nikadunga. Aya, so ni hiyo time yenye nimejifungua, kazi ni mingi nini, nikasahau inafaa nirudi nidunge after 3 months imeisha. Nikasahau inafaa nirudi nidunge shindano tena.
Yeah.
Nikaando hiyo tena mtoto mwingine after huyu sasa akiwa 5 months, aka nimezaa ball ingine ya pili.
We.
Second born ndo huyo. Sasa hiyo time nikatry, nika notice niko na ball. Hiyo sikukaa sana. Niligundua at least mapema mapema.
Mapema.
Nikaenda nikaambia mother in law, nikamwambia nime hivi na hivi, naona na feel niko na ball. Sasa mother in law akaniambia acha tutry tutafute dawa za kienyeji juu bado mtoto ni mdogo. Huyu mwenye mkubwa. Sasa bado ni kadogo 5 months. Si tutafute dawa ya kienyeji, wacha huyu tumtoe, at least huyu mwingine agrow grow. Nikamwambia sawa, nikatry dawa za kienyeji, tukakunywa, ikakataa. Nikasema sawa ni sawa, kama imekataa wacha tulee mtoto.
Siwezi kwa miaka ngapi? 14 and a half.
15 plus. Juu ile ya kubeba mimba ni so niko hapo 15 plus naelekea huko hapo 16.
Like you're a baby.
Yeah. So nikaenda ni tena nikalea ball, nikalea na mtoto, nikagrow, ndo hiyo nikazaa. After ni
So ulikuwa unaishi na mother in law, auishi kwenyu?
siishi kwetu, naishi kwao.
Umefukuzwa ama we mwenyewe ndio ulijiondoa?
Nilijitorosha. Hey, because my parent au ni stima. So nikatoroka tu, nikasema wacha mimi mwenyewe niende.
Okay.
So ni huyu second born si nikajifungua. After nimejifungua second born, nikamlea mpaka 2 months. Nikaona life ni ngumu juu home unaamka asubuhi mapema, shamba, ni yaani mwili imechoka. Alafu sasa uko na watoto wawili ndio hapo. Hiyo watoto wanakusumbua ni alafu na kazi ya shamba. Nikafeel hii life imekuwa ngumu. Ikabidi nitoroke. Nilitime tu asubuhi saa bado baba yao hajaenda job. Nikatoka tu na hivyo ndo nilienda.
Ukaacha watoto?
Nilitoroka nikawaacha.
Allah.
Nikaacha huko hivyo.
Wakiwa na umri gani?
Sasa hapo niko 50 bado inaelekea 16 juu sikuwa nimefika 16 years. Juu mtoto bado alikuwa 16, tuseme 16.
So mtoto bado ananyonya?
Mtoto wangu bado ako tu. Ule mwingine tu ujue niliachisha kunyonya. Huyo first born.
Ukiwa na mimba.
Ule niliachisha kunyonya. So huyu mwingine nimemwacha ako 2 years, 2 months. Nikatoroka, nikamwacha 2 months. Nikarudi Eldoret kwa ule the same friend. Nikaenda kwake. Ndio nikampatia story venye how imekuwa hapo mbele mbele. Akaniambia sawa we kaa. Nikakaa kwao miezi 2 hivi. Akaniambia sasa niko tu, hakuna,
Ukifanya nini kipindi hiki? Unafanya job gani? Hausomi, hakuna?
sifanyi anything, ni kukaa tu niko. After kukaa 2 months sasa akaanza akaniambia like huwezi endelea kukaa hapa nini, wacha nikutafutie kazi. Akanitafutia kazi ya nyumba hapo Eldoret, place inaitwa West Indies. Nikatafutiwa kazi ya nyumba nikaenda kufanya. Nikafanya but ikanilemea, nilifanya juu miezi 1 ama 2 ikanilemea juu ya mgongo. Hiyo time saa mgongo inakataa kufanya juu nilianza kazi mapema kaa nimejifungua. So nikaenda nikarudi, nikamwambia sasa nimeshindwa nini. Sasa tutafanya je? Juu siwezi kaa hapo, unajua ni kwa wenyewe huwezi ukagather there. So nikaamua acha nirudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, sikukaa for long. Nikadivert sasa nikaenda Nairobi sasa. First day. Nikadivert nikarudi before niende Nairobi, nilirudi, hiyo nilikuwa hiyo Eldoret. Niko before niende Nairobi nikiwa hiyo Eldoret, nilipatana na Aman. Nikiwa hiyo LD. Sasa nikikaa kwa huyu dem nika feel like hapa imenishinda life, wacha niende kwa huyu boy to try maisha. Nikaenda kwa huyo kijana, nikakaa. Hata sikukaa naye for long. Si mimi nikashika ball juu hiyo time sikuwa natumia any protection ama anything.
Nikapata ball kwa huyu kijana.
Na ulikuwa uogopi kupata magonjwa, mama?
Sikuwa na hiyo idea. Sikuwa na any idea ati oh kuna hizi. Hata hiyo
But at 14 shuleni sasa hivi wanakufundisha about sexual.
tulikuwa tuna class 6 hapo tulikuwa tumefunzwa, but sijui, maybe nilikuwa tense.
Yeah.
Sielewi. Juu hata family that time ndio nilidunga tu ile ya 3 months. Hiyo ndo family ndio itumia.
Yeah.
Mpaka nikajifungua all of my kids, ndo sasa nikatumia family ingine. Sijaiweka family. So nikapatana na huyo boy, ndo nikashika my third, nikashika pregnant yangu ya tatu. Kuja kutry kuambia huyo boy, alikuwa mkale. Nikatry kumwambia, akaniambia haiwezekani. Akakataa like hakuna, huyo si mtoto wangu. Nikasema sasa hapa ndafanya aje juu sina otherwise, wacha nirudi kwetu, huko ndo anaweza. Nikaenda kwa huyu dem nikampatia story. Akaniambia huna otherwise, sasa enda tu kwa mama umwambie. Nikaenda kwa mama yangu, nikamuexplainia like venye imekuwa. Mzazi ni mzazi tu, akakubali. But my mom ni wale dramatic woman. Kelele utapata asubuhi, jioni, utakuwa unaamka na kelele, unalala na kelele. So nikaamua wacha tu nivumilie. Nikavumilia mpaka ikafika time ya kujifungua. Nikaenda hosi hapo hivyo around Into na Masoli. Nikaenda huko kujifungua. After nimejifungua tu hivi that day, juu nilijifungua saa 4 za usiku. Kujifungua asubuhi juu nilienda peke yangu. Mi hosi most naenda peke yangu kujifungua. Nikaenda kesho yake morning nikaamka. Mtoto si ako hapo. Kuna msichana tulikuwa tumeanza kuzoeana naye hapo kando yangu. Nikamwambia acha niende nikaoge niangalie huyu mtoto. So mi nikaenda nje juu door zinakuanga mbili za hosi. Nikatoka na the other door, nikafika kwa gateman. Nikamwambia gateman, sina mtu amekuja kuniona na sina sabuni. Wacha niende nikanunue sabuni then nirudi nioge juu ni asubuhi. Mi kuenda hivyo ndo nili get away na nikaenda.
Ukaacha mtoto?
Niliacha mtoto huko hivyo. Nikaenda huyo mtoto sina mpaka saa hii.
So una huyo mtoto? Oh.
Nilitoka hivyo juu niliona like sasa ndamsaidiaje that time nikienda kujifungua hata nguo peke yake yenye mtoto anavaa sina. Watu tu hapo kwa hosi ndo waligather hiyo watu wakanipatia nguo tu shawl. Nilienda kujifungua hivyo. Mkono tu mbili nikienda siku ya kujifungua. So watu wa hey, na feeling pain.
Unasikiangaje?
Nikikumbuka that nini nasikianga like mbona nilifanya.
Ulikuwa na miaka mingapi at the time?
That time nilikuwa like 17, 18.
Okay.
Yeah, 17 hapo hivyo.
Mtoto wa kike wa kiume?
Huyo girl ni msichana.
Oh, poor girl.
Ni kadem. So nikakaacha hapo hivyo, mi nikatoka nikaenda juu nikajua siwezi rudi kwa nyumba.
Na kuchukua details zako, ulikuwa na namba ya simu pengine?
Si mi that time hata mamangu singetaka nitafute, nilizima simu, hata kwetu sikurudi. Kwetu yenyewe sikurudi. Nilienda tu hapo hivyo kwa ushago place, kuna best yangu mwingine wa duka alikuwa hapo hivyo. Nikamuomba, nikamwambia tu akinisaidie na 1000 bob ndakurefundia. Akaniambia sawa sawa, atanipati. Kesho yake nikalala kwake, but niko na wasiwasi juu hapo hivyo ni around nyumbani. Nikalala kwake, kesho yake morning, jioni, asubuhi morning nikafanya fanya 1 2 3, jioni njua Western na traveling asubuhi ama jioni. Kesho yake jioni nikapata gari nikakuja sasa Nairobi. Fika Nairobi, sijai kanyaga Nairobi, sijui mtu, yani sina any idea ya huku Nairobi. Nikasema like wacha nipigie tu sister yangu juu sina otherwise, yeye ndiye anaweza nisaidia. Yeye alikuwanga huku Nairobi kazi za nyumba. Nikapigia sister yangu, nikamwambia like nimekuja Nairobi na nimekwama, nisaidie. Akaniambia mimi hata mdosi wangu tumeenda naye Nakuru. So ngojea nirudi, tafuta tu place ukae, nilishukishwa OTC. Akaniambia tu tafuta hapo place utulie mpaka saa ndarudi kutoka Nakuru. Sana nikawa walikuwa wameenda some days, wako kurudi hiyo siku. Hata before nikaeke hapo ideas tu ile yenye umekaa unajaribu kufikiria, nikakumbuka kuna best yangu pia anafanya kazi za nyumba. Nikasema acha pia nimpigie nione kama anaweza nisaidia. Nikamtafuta. Nikamwambia mambo, unaweza pata kazi ya nyumba niende? Juu sahii niko Nairobi na niko stranded, sijui niende wapi. Akaniambia hata kuna mtu tu alikuwa anatafuta mtu, alikuwa ananiuliza kama naweza pata mtu wa kazi saa hii. Wacha nikutumie namba. Akanitumia namba ya huyo mama, ilikuwa dem hakuwa mama. Akanitumia huyo dem tukaongea na yeye nini. Akaniambia utafanya kazi 5,000. Nikamwambia ni sawa, itanisaidia at least juu sikuwa na pa kwenda.
Mi nikaenda kazi, nikaanza kazi. Nikafanya fanya huko kazi, but bado tu mgongo ikaendelea kuniletea shida, nang'ang'ana tu. Ikanilemea, nikaona kazi imenishinda, wacha nitoke. Sikutoka hiyo kazi ndo sasa nilikuwa nimeenda Rongai kutembea tu huko hivyo. So huko hivyo sasa niko Rongai ndo nikapatana sasa na baby daddy wangu wa tatu. Nikaenda nikapatana naye, nikaenda kuanza life na yeye. Tukakaa, mi sikaangi na mtu sana. Juu time sikuwa natumia any form, sikaangi na mtu sana. Ndo baby mtoto wangu wa number 4 akakaa. Nikamuexplainia nini. Hivyo tu tukaanza kulealea kidogo, but alikuwa mna maishu mingi mingi, ni wale watu kelele, mtu wa kelele, kila saa anaingia makelele.
Kama gani? Anafanya kazi gani?
Alikuwa Kenya, alikuwa anafanya kwa stima. Kwa stima tu hivi, anaunda, anaweka hizo socket. Sasa nikaona, hapa maisha imekuwa ngumu. Nikaamua acha nirudi nyumbani, nitoroke toke tu huku niende nyumbani juu
Ulitoroka na mtoto ama uliacha mtoto pia?
hii time sasa sijajifungua bado.
Uko na ujauzito?
Bado niko na ujauzito, sijajifungua.
Wale watoto wako wawili wa kwanza umemwacha kwa baby daddy number 1.
Wale ya baby number 1 nilimwacha hospitalini.
Na mtoto wa tatu ukamwacha hospitalini. Mpaka wa leo jamani, Gloria, hujawahi taka
Nimewahi taka kumeet but sasa sina any idea, sina yani hakuna venye hata sijui jina, hata sikuwa nimempea.
tujue anafanana vipi?
So sina hata identity yoyote yenye naeza kaa nikasema ati baby tu OC iende juu inaandikwanga time umeingia, hiyo tu ndio inaeza nisaidia. But so nikatoka hapo nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani mum tena akaniona akaniuliza, tena umekuja unataka kwenda kutupa huyu? Nikamwambia yes, mtoto wa tatu alijua.
Walijua mtoto wa tatu?
Hata hizo wa kwanza wa pili walijua, but mimi sijai waambia. For me sijai waambia but wanajua. So huyu nikakuja, ikafika siku ya kwenda kujifungua, mama akaona huyu tena anaeza afanye, but hiyo mind sahi sikuwa nayo sasa. Sahi sasa nilikuwa nataka acha nilee juu. Sahi watoto watatu sina, wacha sasa huyu nilee juu tena hawa wawili unaona hii by the time hii time inaenda, nilitry kurudi kuwaangalia. Juu kuna time life kalinigonga gonga, nikasema sijui nirudi. Sasa babao alienda nao na alioa, alitoka yuko home, ako huku Nairobi na alioa, so sina idea nini. Na mama yake hata hataki, alisema hataki kuniona. Mama ya kijana sasa. Sasa huyo ikaget away hivyo. Sijai waona tangu that time those two. So nikarudi nyumbani, mamangu akafikiria like huyu anataka tena kufanya the same thing. But hiyo akili sahi sikuwa nayo. Nilikuwa nataka nilee sasa at least hata kama sina, at least wakae hapo, hata kama atateseka akae tu hapo nijue pia mimi niko na mtoto. Nikaenda hosi, mamangu ndiye akaenda. Nikaenda hosi akanifuata nyuma, jajua huyu. Tukaenda na yeye hosi, nikajifungua, tukarudi na mtoto. Sikukaa for long sana. Juu sasa home maisha ni ngumu. Alafu mkono ni moja, dad peke yake na kuna vitu mingi, kuna watoto. Sasa father, mom nikaona hapa the life ni ngumu, nikawacha mtoto afike 6 months, nikawacha hapo hivyo, nikawacha kumnyonyesha, nikaenda Nairobi kazi. Nikafanya fanya sasa hivyo kazi nini. Sasa kwa hiyo harakati nimerudi huku Nairobi, hiyo niko job, nikafanya fanya kazi, nikapatana tena na baby daddy huyo sasa, huyo tu wa the four, huyu mtoto wa nne. Hivyo tukatry.
Na huyu baby daddy amekuacha, umeenda umejifungua, umeenda nyumbani, umeacha mtoto, hashughuliki, bado unaenda kumpatia ujauzito, unakubali ulale naye upate mtoto mwingine.
Unajua kwanza venye niliendanga home, nilifika mama alimpigianga simu. Mama alimcall akamuuliza nini, akasema anajua. But alitusaidia, nakumbuka alitutumianga 2000 tuka nini mtoto, tukanunulia mtoto nguo nini nini. Tangu that time alisikia nimejifungua, alizima simu akazima kila kitu. Sasa ndio mi kurudi huku Nairobi hivyo nikuwa hivyo tukapatana. Kujitetea tu kawaida. Akajitetea tetea, nikastukia tena niko ndani ya box. Nikaenda kuanza kukaa naye. Na feel like ni life ndio ilikuwa inanifanya nakaa na nini hivyo. Juu
Kipindi kile una miaka mingapi ukizaa mtoto wa tano?
mtoto wangu wa tano, I'm 20, 20, 21, niko 21 years.
Okay.
Kwa hiyo niko 21. Sasa huyu jamaa the same tu, hapi nikakuja nikakaa huko mwezi mbili hivi.
Mwezi hata ikuisha, I remember very well. Mwezi ikuisha, nikaona ai, nikapata ball. Mwezi hata ijaisha. Nikaogopa kumwambia juu niliona naweza mwambia aende and behave kama baby daddy huyo wa pili.
Yeah. Mhm.
Juu baby daddy wa pili nilikuja nikapata ball aka claim si yake. Sasa hiyo fear nilikuwa naona naogopa, ama atasema tena mtoto si wake nini.
Akimbie. Mhm.
Nikakuwa ni hiyo uoga.
Mhm.
Nikasema hapa hivi sasa ndafanya, ndarudi tu nyumbani. Juu sina otherwise. Nikatoka huko, nikaachana, nikaenda nyumbani, nikapatana na madhe. Madhe hana otherwise, akaniambia like ni sawa, wacha lea mtoto. Nikazaa mtoto, but me back in my mind nilikuwa tuna plans zangu. Nikazaa huyo mtoto, after kumzaa nikarudi naye nyumbani. Sa idea yangu ilikuwa like mtoto nikikaa naye kidogo ni nini niseme ndamuua ama ni then iende hivyo ishe hivyo. Kurudi mtoto akiwa 2 weeks 3 weeks, mama alikuwa ameenda matanga. Sizi yangu pia alikuwa amekuja, but hiyo time alikuwa ameenda kutembelea mtu wake. So hakukuwa around, nikajipata niko kwa nyumba peke yangu. Nikasema mtoto ndamfunika blanketi, yani nimueke vitu akose hewa akufia hapo. Then watu mama akirudi ndamuexplainia nilikuwa nimeenda maji, nikakuja nikapata mtoto amejifunika aka suffocate hapo hivyo. Nikafanya hivyo tu vile nimesema, nikamfunika na nikatoka nje. Nikakaa hapo, nikakaa huko nje. Like masaa mangapi? Masaa siwezi kumbuka vizuri, but nikakaa huko nje.
Mhm.
Kurudi nikashika hivi mtoto, mtoto amekuwa mweusi uso mwili yote yani, juu alikuwa ka baby boy keupe. Kamekuwa mweusi kila pahali. Nikashindwa sasa huyu mtoi ndafanya aje? Sasa hiyo bado hiyo akili ina try kukimbia kwa ni mama akarudi. Juu ilikuwa saa 10 hivi akarudi. Kurudi nikachukua mtoto tu immediately na nikamwekea kwa mkono na nikamwambia acha niende kwa maduka nikatembee huko hivyo. Juu nilikuwa na hiyo tense ishaniingia sasa. Nikamwekea mama kwa mkono na nikaenda ini. Sasa nimekaa hivi jioni nikarudi. Naona mtoto tu tena amekaa hapo, ako tu sawa but anastuka stuka. Mama akaniambia, nimekaa na huyu mtoto kila saa anastuka stuka. Nikamwambia, oh, ni saa maybe tujui sasa na try kuji explain isionekane kama kuna kitu nimemfanyia. Hata mimi usiku nilala na mtoto, mtoto anakaa kidogo anastuka anastuka. Nikalea huyo mtoto kufika tena akafika miezi 3, nika feel like hii life ni ngumu, nimeshakataa. Nika time tu tena mama venye tu anaenda hizo matanga zake. Sema tu akienda hivi ni try mara ya pili. Tena the same akatoka akaenda.
Sasa kwa nini unataka kuua mtoto wako wa tano wakati huyu mtoto wako wa nne hujamuua?
Ni ile sijui mbona nilikuwa na feel, yani nilikuwa kama na hiyo na feel hiyo betrayal kutoka kwa maybe nilikuwa na hiyo kiuchungu ama siwezi kumbuka. Yani sijui mbona nilikuwa feel tu nataka yani atoke nibaki tu na huyu mmoja, yani akae tu at least mwenye tu ako. Juu huyu mtoto wa nne nikaa nili accept sasa. Nili accept, sawa huyu amekuja acha tu. Lakini huyu sikuwa nimemu accept huyu wa tano huyu sana feel like sasa tena ndalea watoto wawili wote. Unajua kuna wengine yani sasa ilikuwa niko na hiyo roho na feel tu wacha tu anitokee nibaki na haka moja kakue hapo hivyo. Sasa ndo nikatry nikachukua pillow nikamwekea mablanketi nikamwekea kwa uso na nikatoka tu the same vile nilifanya ile ingine, nikatoka nje. Sasa nilikuwa hapo nje juu mtoto wangu na mtoto wa sister yangu walikuwa hapo, kuja, wakakuja kuja kuja one venye Jay anafanya, kuja kuja. Sasa hiyo mimi nika feel like watoto kwani wajui mimi ndo nafanya hii. But hiyo tu venye watoto wanaongea nini, nikasikia hiyo uchungu kwa yakanikujia. Nikaenda nikatoa mtoto. The same mtoto amekuwa mweusi kabisa, ameturn. Nikabeba mtoto nimemhold na natetemeka. Mom tukakaa, nikakaa kaa hiyo nilikaa. Masaa nilikaa kaa like almost 1 hour, 2 hours. Mama akarudi.
Nikamwangalia, lakini nikaona tu like mom, sasa huyu nimwambie ama ni juu anakaa ni kama amenotice kuna kitu nimefanya. Alafu hao watoto wadogo wanatry kumuelezea, wanamwambia nini Jay amefanya hivi na hivi. Unajua sasa haelewi watoto. Hapi kwani Jay amefanya nini? Like sasa mimi nitamwambia nini? Hakuna kenye naweza muexplainia. Nikawachana tu na hiyo story, nikamdanganya danganya tu venye naweza. Mtoto akagrow grow kidogo, nikarudi Nairobi sasa. Kazi za nyumba.
Alibaki na mama.
But hata hii kutoka hii ya sasa huyo kumwacha huyo ya kubaki. Mama hakuwa anataka. Mama hakuwa anataka nibaki.
Why?
Si sasa mbona enda nao? Mama aliniambia like sasa sasa hivi umezaa sasa huyu, toka na watoto enda nao Nairobi ndio utajua kukaa nao.
Uchunge watoto wako.
Sasa nikapiga hesabu Nairobi sina hata any nini, nyumbani unakaa kelele mam kila siku. Sasa hiyo nikaona tu acha nitoroke. Nika time mama ameenda kwa shamba, watoto wako hapo nje wanacheza, huyu mdogo nikamlalisha, nikamnyonyesha, nikamlalisha. Nikapita na mlango ya nyumba nyuma, home tuko na mlango mbili. Nikapita na ya nyuma, nikaenda Nairobi. But before niende, nilikuwa nishaongeongea na mabeste, wameniconnectia kazi. Kazi ya nyumba. So nikaenda, nikienda kazi ya nyumba. Sasa hapo hivyo ndo nilienda. Sasa kukakaa at least mama akaona unamtumia tumia ka kitu. Sasa aka accept tu watoto wakae huko hivyo.
Ulisema by force by fire atalea. Hiyo mzigo si yako. Hey. Sasa wale watoto wako wawili wa kwanza uliwaacha kwa mahusiano yako, ushawaona
Sijai waona, sina mpaka leo.
mpaka wa leo?
Sasa hii kama first born ako 10. Sijui, si, yani hata sasa hivi kiume first born boy.
Kijana mtoto wa kike kwa kiume wa second,
Girl, sasa watatu girls, alafu boy huyu tuna mwisho. Wa kwanza ni boy, boy nafunga nao, alafu girls katikati.
na baba yao hao watoto wengine wawili hawashughuliki.
Hata sijajainta, hata sina, yani hata hakuna connection, hakuna, yani hivyo. Juu alioa, nasikia hivyo ndo nimeambiwa. Si ati niliona alioa, but nimeambiwa alioa. Juu aliwahi leta bibi home. So nimeambiwa alioa. Sijui anything about hao.
Unajuta nini kwa maisha yako Gloria?
Hiyo tu kenye nilifanya mambo ya kuacha watoto na sema like hiyo kuacha kwanza hapo au venye niliwaacha hivyo juu all niliwaachanga. Hiyo ndio inanifanyanga na feel like I am a bad mom. Mbona?
Na watoto wengine?
Pia sinanga hiyo juu siwashughuliki venye inafaa. Ni pia niko tu na hiyo like mbona pia niliwa, but siku hizi na feelingi happy kidogo nikiwaona juu wako hapo at least wana nawaona nikienda nyumbani wako home na mom, wanang'ang'ana kusurvive venye life ya home iko. Hivyo pia mimi huku Nairobi niking'ang'ana kwa
Au watoto wako wawili uliacha na mama, wale wengine wawili ndio hujui kabisa maisha baba yao, uzungumze naye,
wenye niliacha na mom. Sijui anything about hata na sina, hata ukiniambia sahii ni sina idea.
kwa hivyo hata hujui wanafanana vipi.
Hata sijui wanafanana vipi. Sijui.
Una miaka mingapi sahii?
I'm 23, turning 24.
Okay.
Naingiza 24.
Umeolewa sahii?
No, sijaolewa bado.
Ungependa kuolewa?
Ningependa.
Utazaa tena?
Sahii bado niko na hiyo fear but sina hiyo idea, hiyo sinanga hiyo idea kwa mind ya sahii niende nioleke. Sahii nafikirianga kwanza nataka nitafute do, nimekia watoto future yao kwanza. Hao wawili wenye wako. Juu pia baba yao ni kama, oh, juu niliwahi mpigia juzi, wao wadogo. Nikampigia ni aliniambia mimi niachane na maisha yake. So nikaona huyu nikaa alishasonga mbele.
Alisonga mbele.
Sasa kwa nini stima.
Ulisema alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anaweka hivi stima.
Akaamua amekwisha.
Ye ni kama aliwachana na hiyo story. Juu nilimtafuta yeye naye niko na namba yake, nilimtafuta. Akakataa. So nikasema acha niwalee. Ning'ang'ane.
Unafanya kazi gani sahii?
Sina kazi. Sahii niko tu.
So unajimudu vipi kimaisha?
Ni ile tu kwa sometimes mtu anaweza kuita, mi hupika chapo, mi fua manguo. Sa ile mtu anaweza kuita, kuja unipikie chapo, ama kwa hoteli, saa ingine naitwanga nipike chapo kwa hoteli, ama mtu wa kufua manguo namfulia. Saa ingine watu wenye mtu anataka kuchukua off ananipigia simu, aki kuja unishikie leo kazi nda. Sa ni hivyo tu. Saa ingine wiki inaisha hujapata hiyo connection, wiki ingine upate connection. So na survive hivyo.
Na mathe si amechoka?
Najua amechoka ba.
Watoto wanaenda vipi shule?
Wako, huyu mdogo hajaanza shule, huyu mkubwa ako tu.
Okay.
Hajaenda bado shule. Nilitry kumuingiza but ikanilemea. Sasa sahii alirudi tu amekaa nyumbani.
Wewe ni mtoto wangapi kwa familia?
Mimi, mtoto wa mwisho.
Wewe ni last born.
Yeah.
Mko wangapi?
Watatu.
Oh, okay.
Watatu.
Ndugu zako wanafanya nini?
Hey, my brother ye ni kama ako kwa drug, aliingia kwa drugs ako tu. Sis pia anang'ang'ana tu. My sister sasa yeye anang'ang'ana hizi makazi. Ana try. But brother ako, huyo ako tu. Juu ako huku Mathare, huko Huruma.
Oh. Ungependa wasikilizaji wa Radio Jambo wakusaidie vipi?
At least kama kuna mtu ako na kazi, at least nipate job.
Okay. Kazi gani unafanya?
Mi kazi yoyote tu as long as inakuja, naeza fanya, I can do.
Okay. Kazi ya nyumba? Na umetulia ama unataka mahusiano?
Hata kazi ya nyumba.
Where are you at? Your mental space yako iko aje?
Mahusiano sa. Kwa mahusiano hapana.
Utaki?
Sahii mahusiano hapana. Kazi, kwanza nilee hawa, bado ni wadogo. So acha kwanza niwalelee. Then, time iko, bado niko mdogo.
Yeah, you're young.
Yeah. Ntaoleka tu huko mbele, but sahii wacha niwashughulikie.
Ule watoto wako.
Yeah, niwalee kwanza.
Okay. Namba yako ya simu?
0729 818 208.
Okay.
Yeah.
07.
29 818 208.
Okay. Kwa mtoto wa kike anayesikiliza kipindi sasa hivi, na unajua watoto wengi sasa hivi wamemaliza shule grade 9 hususan, unaweza kusemaje?
Yes.
Unaweza kumadvise kitu gani? Na mzazi pia anayesikiliza kipindi unaweza kumwambia kitu gani? Ayazima simu na atafuti bwana, kwa wale wameshaanza kupiga simu.
Okay. Kwanza kwa wazazi, mi kwanza nataka kuambia wazazi, hiyo waache kuwa hiyo strict, at least kuwa close na mtoto. Kuwa ule mtu mwenye unaongeanga na mtoto, unamwambia vitu ajue hizi vitu. Alafu usikuwe hivyo nini.
Zima kabisa.
Okay.
Usikuwe mkali sana kwa mtoto wako.
Usikuwe mkali sana kwa mtoto. Juu the more unakuwa hivyo mkali kwa mtoto, ndo mtoto anakaa, anaogopa kuambia vitu zingine. Sasa hiyo ndo naeza kaa tu niambie wazazi. Mi wazazi wangu hivyo ndo walikuwa. Ile yaani mzazi ako mkali na wewe, hataki yaani umuongeleshe. That's why nika end up there.
Nani alikuwa mkali zaidi, mama au baba?
But dad, huyu alikuwa moto.
Mpaka saizi?
Mpaka saizi najua ni mkali. Juu mi sipatanangi na yeye ako Eldoret. So mi sahii nikienda nyumbani na hata si rahisi niende home. So nikienda nyumbani hivyo mum ndiye ako hapo nikae siku mbili niende. So dad hata sipatanangi na yeye juu sipatanangi na yeye. Nikikumbuka nilionana na babangu mwisho ni kama miaka 4 3 hivi zilizoisha.
Why?
Juu hiyo fear nakuanga tu na hiyo uoga, ntamwambia nini? Even though sahii najua anajua. Juu mi sijai mwambia lakini anajua. Sa mi ntamwambia aje? Nikipatana na yeye ntamwambia nini? Hiyo ndo najiulizanga. Sinanga chenye ntamwambia. Alafu tena nikikumbuka mi ndo mtoto alikuwa anataka asomeshe, nilimdisappoint big place. Yaani alikuwanga akisema sasa huyu ndo nataka ni juu bro yangu hivyo ndiye alifikanga 8 akaenda, sis, hiyo time pesa haikukua. So mimi ndiye alikuwa anatakanga at least anisomeshe, nikuje kuwa nini So nilimdisappoint na feelingi tu hiyo kauoga ya kukaa nimwongeleshe.
Ushaimwambia pole?
Message nishaimtumia, message nishaikaa, nakumbuka hata it was hiyo last year nikitaka kuvuka this year. Nilikaa tu chini nika text mama yangu na yeye. Nika text nikaomba like, nikaomba mzae msamaha, mum pia nikamuomba msamaha. Nikawa text hivyo. Sasa hiyo ndo dad nishai mtext.
Asha acknowledge, amerudisha ujumbe?
But mom, hajai reply.
Mama?
Mom ye nilimtext but pia hajai reply, but venye nilienda niliongea na yeye in person, so sijaona kama kuna shida sana. Yeah.
Okay. Maneno yako ya mwisho tukimalizia? Ungependa kusema nini kama a young mother?
Kuambia like, kuambia watu kama, yeah.
Kama young mother ungependa kusema nini?
Kama mie naweza taka kuambia kama young, kwanza young girls pia, avoid this man. Kwa sababu we unajua mwanaume anakujanga na ile wazee nakupenda nini, unaingia box, alafu ukishajipata kwa ka situation, juange hiyo situation ni yako peke yako. Kama ni mimba utapata na utang'ang'ana nayo, kama ni hiyo magonjwa utapata na utang'ang'ana tu nazo. Sasa inafaa at least tukuwe na hizo malimit nini. Juu mimi nilikuwa naambiwa tu hiyo I love you, naona oh amenipenda. Naenda huko na ujinga yote. Yeah.
Okay, unajuta nini kwa maisha yako? Wapi?
Nikaa kuwa nilikuwa mjinga ama nitasema nini? Hiyo kukua like nitasema ni desperate ndio ilinifanya nikuwe hivyo, but na regret sana kuanza kuleta watoto kwa dunia. Hiyo ndo niwalete wateseke aje, mbona yeah, kama siko
Kama uko tayari.
Regret kuwa nilikuwa mjinga ama nitasema nini.
tayari. Hiyo ndo my biggest regret. Alafu na kuacha huyo mtoto, my third born.
Hiyo kukua like nitasema ni desperate ndio ilinifanya nikuwe hivyo, but na regret sana kuleta watoto kwa dunia.
Hiyo nikikaanga hivi nalia all time. So na ningemwacha pia akae, angeng'ang'ana tu angegrow.
Hiyo ndo niwalete wateseke aje, mbona
Kama uko tayari.
Hiyo tayari.
yeah, kama siko kuwa nilikuwa mjinga ama nitasema nini.
Hiyo ndo my biggest regret.
Unaombaga kila siku.
Alafu na kuacha
Hiyo
What do you tell God?
at least hata kama kuna one day naweza kaa hivi nipatane na watoto wangu. Even though hata kama sitakuwa nao ati ni, lakini at least nipatane tu nao, nijue hawa ni ndio hawa.
Okay. Namba yako ya simu tena kwa mtu yote ambaye unatafuta mtu wa ajira, anaitwa Gloria Happiness, yuko tayari kufanya kazi ya nyumba.
Yes.
Namba yake ya simu ikiwa ni 07 0729 818 208.
29 818 208. Hata niko na TikTok account pia wanaweza enda hapo hivyo waka.
So kwa TikTok una twerk?
Mi ni content creator.
Oh, really?
Yeah, I'm a content creator. By the way, kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Like juzi mi ni content creator. Obinna juzi amenipost. So Obinna hata akinipatia hiyo chance itaweza kuwa best. At least hata ni meet tu.
What's your creation?
Mi udance TikTok, mi na dancingi ama niende tu, yani I do drama in TikTok.
Oh, okay.
So unaweza enda pia unifollow hapo.
Mostly you're a dancer? Oh, okay.
Dancer na dance sana sana huko hivi.
Okay. Okay.
So unaweza enda unifollow kama Happy Haps Kondita, Haps Kondita.
Okay. Haps Kondita kwenye TikTok.
TikTok. Yeah.
Okay, na namba yako ya simu ikiwa ni 07.
0729 818 208.
Okay.
Yeah.
Thank you so much, Happiness. Asante kwa muda wako.
Okay.
Kila la heri, ukipata kazi utukumbuke.
Okay, sawa sawa.
Okay.